الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana katika mazungumzo yetu tulizungumza kwa kirefu aya ya 43 ya surati Yasin. Aya hii inasema wa innasha nughriquhum, na tukitaka tunawaangamiza. Kwa sababu aya iliyopita kabla ya hii inazungumza kuhusu moja katika ishara za Mwenyezi Mungu kwa wale wanaomkanusha, lakini vile vile ishara kwa waumini ili kuongeza iman kwa kutambua alama na ishara za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema katika aya iliyopita au zilizopita, wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulki almashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Katika alama na ishara kwao, anna hamalna dhurriyatahum, kwamba tumebeba dhuria zao, fil fulkil mashhuni, katika jahazi iliyosheheni. Kisha wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, na tukawaumbia mfano wa jahazi au majahazi wanavyovipanda kama wanyama na vinginevyo. Kisha Mungu akasema wanapokuwa katika majahazi yao, katika meli zao, katika maboti yao, Mungu anasema wa innasha nughriquhum, lau tukitaka tunawaangamiza, tunawazamisha. Na tukiwazamisha, fala sarikha lahum, basi hapata kuwa na wa kuwasaidia, lakini vile vile wa kumuomba msaada, lakini vile vile hawatokuwa na nafasi ya kupiga ukelele, kwa sababu maji yatakuwa yamejaa vifua, bahari itakuwa haina wa kumuita. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pia wa huyo wa kuwasaidia hatokuwepo, kisha wala yunqadhun, na hawatookolewa. Hii ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu akiamua adhabu hakuna anayeweza kuingilia mashia ya Mwenyezi Mungu.
Lakini taaqibu ya Mwenyezi Mungu baada ya aya hii akasema illa rahmatan minna wa mata'an ila hin, illa kwa rehma kutoka kwetu na starehe ya kuishi hapa duniani mpaka muda maalum. Yani kitakachowaokoa ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo tulipokomea katika darasa yetu ya jana. Na hili liko wazi kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu imetupitikia sisi sote katika vipando tulivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Tumeshawahi kupanda maboti, tumepanda meli, tumepanda ndege, tumepanda wanyama, tumepanda magari na tuko salama. Kwa hivyo ni rehma ya Mungu imepita, illa rahmatan minna. Na kuna ambao tunafahamu kwamba wameangamia imma kwa kuzama katika maji, imma kwa kupata ajali ya ndege au ya gari au kipando kingine chochote, wakaangamia au wakapata ulemavu. Wale Mwenyezi Mungu ndio tatbiki ya aya hii, wa innasha nughriquhum. Lakini illa rahmatan minna si kwa Muislamu tu, kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu ni katika viumbe vyake vyote, anavirehemu. Si suala ambalo linahusu Waislamu tu. Kuna mambo ambayo katika rahma kama tutakavyoona yanahusu mu'min tu, lakini ijmalan rehma ya Mungu ni kwa wote. Na ndiyo maana aya hii kwanza inawahutubia makafiri wa Kiquraish na makafiri wote, lakini inahusisha pia na waumini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliwaokoa hata wao katika bahari. Kwa hivyo illa rahmatan minna, illa iwapo patapatikana ile rehma kutoka kwetu, basi hamtoangamia, ila kwa rehma kutoka kwetu. Lakini unapopata ile rehma ya Mungu katika kipando ulichopanda, hukuangamia, ukapata rehma ya Mungu, huo ndio mwisho, kwa maana ya kwamba huwezi kufa tena. La, wa mataan ila hin, hata kama utapata rehma ya Mungu, lakini hatimaye nini? Ni kifo tu, kwamba utakuja kustarehe tena duniani hapo, ukacheka na wenzako, umeokoka wewe, ukafanya pengine sherehe, lakini hatimaye nini? Ni furaha ambayo itakuwa na kipindi maalum. Kwa hivyo binadamu ataishia kwenye kifo tu. La haula wala quwwatan illa rahmatan minna wa mata'an, na starehe ila hin, mpaka muda maalumu. Na kila mmoja ana muda wake maalumu, ukifika ataondoka. Sasa ukinusuriwa na Mwenyezi Mungu, tumeona kuna watu masha Allah katika baadhi ya nchi sasa hivi serikali zao zimetangaza kwamba sasa wako free kutoka ile isolation waliokuwa wamefanya, sasa mwisho watoke, sasa waishi maisha ya kawaida. Sasa aliyefanya sherehe za kutengeneza mikeki, za kunywa pombe, za kufanya nini, amefanya. Aliyesujudu kwamba alhamdulillah, hatimaye sisi Mungu katuchagua tuendelee kubaki, maana yake ni nini? Kwamba wamebaki milele au kipindi kimevukwa tu hiki, lakini kuna mataan ila hin, kuna starehe ambayo itaishia kipindi maalum. Kwa hivyo usijisahau utakapokuwa umeokolewa na Mungu katika janga lolote lile, ukadhani kwamba umeshinda sana, bali fahamu kwamba wewe umechaguliwa tu kwamba sasa upate starehe mpaka wakati fulani, lazima uondoke. Kwa hivyo Mungu anasema wa innasha nughriqhum, lau tukitaka tunawaangamiza, tunawazamisha katika bahari, lakin illa rahmatan minna in nasha nughriqhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhuna illa rahmatan minna. Rehma kutoka kwetu inaweza kukuokoa uwe Muislamu usiwe Muislamu, lakini haitokuwa ndio mwisho kwamba wewe hutoangamia tena au hutotoweka. Kisha Mungu anasema wa idha qila lahum, na wakiambiwa hawa. Khitabu kwanza inaelekezwa kwa nani? Wakanushaji, na zaidi wale wa Makka na kila mkanushaji. Pamezungumza aya na ishara zote za kimaumbile, jua, mwezi, bahari na vyote hivyo, ili kumtambua Mungu. Lakini hapa panazungumza kitu kingine tofauti na kumtambua.
Panazungumzwa masala ya kiakhlaqi tu, masala ya humanity, utu, kwamba hawa wakiambiwa wa idha qila lahum anfiqu, toeni, mimma razaqakumullah, katika kile alichokuruzukuni Allah, toeni kusaidia binadamu wenzenu. Haya ni masala ya kibinadamu sasa. Na wengi katika mufassirina wanasema idha qila, wanapoambiwa, lakini yule anayewaambia hakutajwa kwa sababu ni mabniyu lil majhul. Na uslubi wa Qur'ani katika aya nyingi kuna uslubi wa namna hii, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun, wa idha qila lahum kadha, idha qila lahum, idha qila lahum. Na Mwenyezi Mungu hapa ana maana kwamba bila kujali anayewaambia nani. Inawezekana kabisa anayewaambia ni Muislamu, inawezekana anayewaambia si Muislamu, inawezekana anayewaambia ni mtume, inawezekana anayewaambia si mtume. Hasa katika sura hii, Suratu Yasin, kwamba yule mu'min Ali Yasin yeye alikuwa akiwaambia watu ittabi'u almursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Huyo hakuwa nabii, alifanya kazi ya kunasihi watu na kuwaambia. Kwa hivyo wa idha qila lahum, si lazima kwamba anayewaambia hawa wakanushaji awe ni mtume, awe ni nabii. Yoyote aliyebeba risala anapowaambia, wa idha qila lahum, na wanapoambiwa hawa, ittaqu ma baina aydikum, ogopeni yaliyokutangulieni, yaliyokuwa mbele yenu, wama khalfakum, na yaliyokuwa nyuma yenu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kwa hivyo ogopeni yaliyokuwa mbele yenu na yaliyokuwa nyuma yenu ili mpate kurehemewa. Nini maana yaliyokuwa mbele yenu? Kuna ikhtilafu kubwa sana baina mufassirina wengi, kina Al-Alusi katika Ruhi al-Maani, kina Ibn Kathir na Al-Qurtubi, na vile vile hata tafsiri ya Makarimu Shirazi, kuna akwali nyingi wamezitoa, lakini zote zina mkusanyiko, zina ujumla huu wa kwamba Mwenyezi Mungu hapa anatutaka na kuwataka wao hasa kwamba waogope yale yaliyokuwa mbele yao. Yapi yaliyokuwa mbele yao? Yani kuna mahakama ya Mwenyezi Mungu, kuna kiyama, kuna kuhukumiwa. Haya ni mambo yanakuja, yako mbele, eh? Wama khalfahum, na yaliyokuwa nyuma yao katika amali walizozifanya, yawafanye wawe na hofu. Kwa hivyo ni kwamba kule wanapoelekea wapi na walikotoka ni wapi kiamali. Hili linapaswa walitie katika akili zao, waogope. Lakini kuna kauli inaonyesha kinyume cha hivyo, kwamba ogopeni wanapoambiwa waogope yaliyokuwa mbele yao, kwa maana ya kwamba yale ambayo yameshapita, yale ambayo wanayaona, yale ambayo yamefanywa na Mungu katika kuadhibu watu wengine. Kwa sababu hata mnyama mwenyewe ikiwa atakwenda mbio na wanyama wengine wako nyuma, mnyama yule akaanguka katika shimo, wale wengine hawatokwenda wakaingia katika lile shimo. Wakifika watasimama na wataingiwa na hofu. Sasa kama nyie kuna watu walioadhibiwa waliotangulia mbele yenu, mmeshuhudia hivi vitu, mnaviona, acha yale yaliokuwa nyuma hamyaoni. Sasa ogopeni. Na ndio utaona aya zinazofuata zinazungumza kuhusu adhabu. Kwa hivyo ogopeni haya yaliyokuwa mbele ya macho yenu mliyoyaona juu ya adhabu za Mungu kwa wakanushaji. Ndio ile wakaayin min ayatin fi samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun, kwamba kuna ishara na alama nyingi mbinguni na ardhini tunaziona kila siku, lakini tatizo ni kwamba wanazipitia ili hali wanazipuuza. Yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun.
Kwa hivyo ogopeni haya. Kwa lugha nyingine, jifunzeni kutokana na experience ya walioadhibiwa, ili iwafanye mrejee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna mambo mengine si lazima ufanye wewe, kuna waliofanya wengine wakaona matokeo. Sasa tizama njia waliopitia, kwa sababu wanasema kitaalamu, ikiwa sababu ni hizi, matokeo yatakuwa ni yale. Ukibadilisha sababu, matokeo pia yatabadilika. Sasa kama walifanya mambo haya, wakakanusha mitume, wengine wakawaadhibu, wengine wakawachinja na kuwaua, kisha hatimaye ikawa ni hivi, kwa nini na nyie mnafanya yale yale? Hamuogopi matokeo kama yaliyotokea kwa wenzenu? Kwa hivyo ogopeni hilo. Hii ni lugha, unaweza kusema lugha tutahdidi, ya kutisha. Kule Mungu alikuwa anawaletea hoja, kajenga hoja Mwenyezi Mungu, kawaeleza ishara zake na alama zake, lakini kuna mtu sugu, kadri utakavyotoa hoja aelewi, unamwambia lakini hatima pia ni hii. Baada ya diplomasia yote ya Mwenyezi Mungu, pia anakuonyesha pia kuna hatima mbaya pia. Kuna wenzenu pia walikuwa na msimamo kama huu, hatima yao ikawa hii. Kwa hivyo ittaqu ma baina aidikum ina maana kama hizo. Wama khalfakum, maana ya pili ndio hiyo, yale yanayokuja ambayo hamyajui nyie, yako nyuma yenu. Hii ni maana ya pili katika ikhtilafu baina ya ulama. Lakini mkifanya hivyo, mkawa mna tahadhari, mkawa wacha Mungu na mkahofia kwamba mtapata adhabu ya Mwenyezi Mungu, mkikanusha mtapata kurehemewa, la'allakum turhamun. Dhahiri ya aya ni kwamba kumbe rahma ina masharti, mpaka ufate njia fulani ndio utapata rahma. La, kuna rahma ambazo ni takwinia, zinahusu kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mtume akiambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, maanake alalamina ni viumbe vyote, mu'min na asiyekuwa mu'min, anaishi kwa rehma za Mungu. Lakini kuna mambo ya rahma hawezi kuyapata ila aliyefata mafunzo ya Ar-Rahman Ar-Rahim. Ndani ya yale mafunzo ndiyo mna rahma ndani yake. Kwa hivyo rahma hiyo, huyu atapunjika, huyu ambaye hamuamini Mwenyezi Mungu, ndio akasema la'allakum turhamun. Pale yeye hawezi kupata hiyo rahma, kwa sababu rahma iko ndani ya mafunzo. Yani rahma ipo katika kuacha zina, katika kuacha uongo, katika kuwa mwaminifu, katika kupenda watu. Pale kuna rahma. Sasa huwezi kuipata madhali wewe haujaingia. Nadhani nukta iko wazi. Na mbali na hivyo, kwani maudhui ya aya ni nini? Maudhui ya aya ni infaq, ni kutoa. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, toeni vile ambavyo Mungu kakuruzukuni. Hii ina maana kwamba al-infaqu, katika kutoa kuna rahma ndani yake. Sio tu ile ya kwamba wewe unampa yule unayempa anapata rahma, lakini ni kwamba ile tabia ya kutoa inafanya rahma itande kwa watu. Rahma kwa anayetoa na rahma kwa anayepewa. Kwa sababu umaskini ikiwa umetanda kwa watu wengi, matajiri pia hawawezi kuishi kwa amani, hawapati rahma. Kwa hivyo ni vizuri sana tajiri vile vile ajue kwamba anayempa ni yule maskini, kwa hivyo aendelee na yeye kurejesha kidogo kwake. Na tatizo la ubepari ni kwamba ni kumnyonya huyu asiye nacho mpaka ifikie mahala sasa iwe hakuna amani, kama alivyopredict Karl Marx kwamba itafikia mahala washindwe kuvumilia sasa ule unyonyaji. Yani mbepari kazi yake ni kuchukua kila takwimu na mahesabu yanayofanyika juu ya kukua kwa uchumi, yanaonekana kwamba katika jamii ya kibepari maskini anaendelea kuwa maskini zaidi na tajiri anaendelea kuwa tajiri zaidi. Nchi maskini zinaendelea kushuka zaidi na nchi tajiri zinaendelea kupanda zaidi. Bali ajabu zaidi ni hivi kwamba kwa kadri ile ile ya kushuka kwa nchi maskini, kadri ile ile nchi tajiri zinapanda. Sasa hapa hakuna rahma, kwa sababu tabia ya bepari ni kuchukua tu zaidi, hafikiri kurejesha. Akikurejeshea ni ili tu uweze kusurvive, uweze kuendelea kumfanyia kazi. Kwa hivyo ubepari unatengeneza tabaka la utumwa, sio ule utumwa wa zamani, ni utumwa mambo leo.
Kwamba huyu maskini ni mtumishi siku zote wa yule mwenye nacho, kwa sababu amehodhi rasilimali, capital. Sasa katika kutoa, ndio Said Shirazi ana kitabu chake, unwani ya kitabu chake Anfiqu likai tataqaddamu, toeni ili muendelee. Maendeleo kwa maana zote. Kwa hivyo kama watu wanazuia kutoa, hakuna kuendelea. Sasa nchi zetu zinasema kwamba maskini atapataje? Atapata kupitia kodi wanazotoa wale wafanyabiashara, wale wawekezaji, wale wenye nacho. Lakini tunaona kwamba bado kuna tatizo, kwa sababu direct hapati kitu. Ataambiwa utapata kupitia miundombinu, atapata kupitia barabara, atapata kupitia huduma za maji, atapata kupitia sijui usafirishaji ukiwa rahisi, atapata hivi. Lakini utagundua kwamba kuna mtu ambaye priority yake sio hivyo kwanza. Ndio maana wanatofautisha baina ya njaa na umaskini. Kuna watu wana tatizo la umaskini na kuna watu wana tatizo la njaa. Umaskini unaweza ukachukua hatua kutatuliwa, lakini njaa si suala la kusubiri. Yaani njaa ni suala linalotakiwa kutibiwa wakati ule ule. Umaskini unaweza ukaweka mikakati, ukaweka policy, ukaweka sera ili kuondosha umaskini. Lakini njaa ni emergency. Sasa ni watu wangapi wanakufa kwa njaa duniani? Lau kila anayetakiwa kutoa angenyoosha mkono, wasingekufa. Sasa anfiqu, wakiambiwa toeni, mimma razakakumullah, katika vile ambavyo Mungu kawaruzuku, hawatoi. Mungu anasema idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum wama khalfakum la'allakum turhamun. Idha qila lahum, wakiambiwa ittaqu, ogopeni, ma baina aydikum, vilivyokuwa mbele yenu, wama khalfakum, na vilivyokuwa nyuma yenu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Tumesema ikhtilafu za maana ni hizo kwa mujibu wa mufassirin. Lakini ikiwa maana kilichokuwa mbele yetu ni hiki hiki tunachokiona, matukio mbalimbali tunayaona, hata kama yalitokea mwaka jana, mwaka juzi, karne iliyopita, lakini tunaona athari zake. Kilichokuwa nyuma yetu ni kile ambacho hatukijui kitakuja. Hii ina maana vile vile. Lakini kuna aya zinafafanua nyingi za Qur'an. Mungu anasema man kana yuridu al-ajilata, yoyote anayetaka hiki cha haraka. Yani duniani kuna vitu vingi tunavihitajia na tunahitajia dunia. Mungu anasema hivi vya duniani ni vya haraka, ya haraka haraka. Mungu anasema ajalna lahu fiha ma nasha, tutamharakishia katika dunia hii kile tunachotaka. Kwamba wewe nia yako ni hiki cha duniani tu unakitaka, Mungu atakuharakishia. Kisha Mungu anasema waman arada al-akhirata, na anayetaka kile cha mwisho, kwa sababu akhira ni kile kilicho kuwa mwisho kabisa. Kilichokuwa mwisho manake ni siku ya kiyama. Al-ajila ni hiki cha haraka. Kwa hivyo sustainability iko katika kipi? Sustainability ipo katika kile ambacho ni cha mwisho kitakachoendelea. Sasa kuna watu ambao wana haraka na pupa, anapewa kile kidogo anachokitaka. Alafu kuna watu wenye supra yao hawana pupa, wakija kupewa wanapewa kitu ni sustainable. Kwa hiyo tunapozungumza concept ya sustainability katika Uislamu ni kupigania chenye kudumu kitakachoendelea, nacho ni akhira. Taban, dunia ni njia ya kuelekea akhira. Kwa hivyo wewe pambana kwa ajili ya dunia yako ili kutengeneza akhira. Lakini ikiwa pupa yako ni kumiliki cha duniani kana kwamba ndio cha moja kwa moja, basi umepata hasara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhuran. Utakipata hicho cha haraka, lakini utakosa kile endelevu, yani ile starehe endelevu utaikosa. Waman arada al-akhirata, na atakayetaka akhira, kile cha mwisho, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min, akaenda mwendo wake, yanakafata mambo ambayo yatamsababishia aipate akhira, ili hali ni mu'min. Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu faulaika kana sa'yuhum Mashkura. Hawa zile nyenendo zao na sa'i zao na kazi zao zitakuwa ni zenye kushukuriwa, kwa hivyo watalipwa mahala pa amali zao. Kwa hiyo kuna uslubi wa Qur'ani wa neno al-ajila wal-akhirah. Al-ajila ni kile cha haraka haraka, al-akhirah ni kile cha mwisho kitakachobaki ambacho ni sustainable. Sasa mwenye akili ni yupi? Ni yule anayeambiwa bwana, chukua hii kwa muda au chukua hichi moja kwa moja. Subiri kidogo, tunakupa matumizi ya muda, lakini tutakupa ya mwaka mzima. Yeye anasema nipe tu mimi, nipe hicho kilichokuwepo, nipe hicho cha haraka haraka. Sasa hao waliokuwa na subra wakapewa kile endelevu, hawa ndio watakaoishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anasema ndio alhayawan, ndio maisha halisi, yatakuwa sustainable, endelevu zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba rahma ni kwa waja wake wote, lakini kuna rahma ambayo haipati ila mtu mu'min, kwa sababu amefata mafunzo ambayo ndani yake mna rahma. Suala si kubagua, Mwenyezi Mungu hana ubaguzi kwa waja wake. Suala ni khiari yako wewe, kwamba ukiamua kuyachagua haya, ndani yake kuna rahma, utaipata ile rahma. Madhali umekataa, basi wewe umeamua usipate ile rahma. Haya pia yapo, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Sasa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni Ar-Rahmanur Rahim, imeenea, wasi'at rahmatuhu kulla shay, rehma zake zimeenea kila kitu. Lakini na wewe mja wa Mwenyezi Mungu unatakiwa ubebe moja katika sifa za Mwenyezi Mungu. Ukiona Mwenyezi Mungu ni Al-Qawiyu, falmu'minu al-qawiyu khairu min al-mu'min ad-dha'if, tafuta na wewe uwe qawiyu. Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim. Kuna sifa ambazo ni peke yake zake Mwenyezi Mungu, binadamu hajapewa sifa hizi, kama at-takabbur mutakabbir. Japokuwa kuna wakati panahitajia kibri, hasa kwa mwenye kibri, na mwenye kibri mkubwa ni yule aliyomkanusha Mungu. Hakuna kibri kikubwa zaidi ya kumkataa aliyekuumba. Kwa hivyo zile sifa za Mwenyezi Mungu sio mujarrad wa kutajwa tu kwamba Mungu ni Ar-Rahmani Ar-Rahim, na wewe pia unatakiwa uwe na rahma. Al-Qadir, na wewe uwe na hivyo. Zile sifa za kuwa Mungu ni shakurun, ni saburun, na wewe kuwa na sifa. Hutomfikia Mwenyezi Mungu kamwe, lakini zimetajwa ili na sisi tujaribu kuzitafuta sifa zile. Na ndio tukatakiwa kwamba sio kusoma Qur'ani tu, kwamba katika amali yoyote ile ambayo si amali ya haramu unayotaka kuifanya useme bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sasa wewe hujifunzi na hili, unasema tu kwa sababu inatakiwa iseme. Katika lile unalolianza utaje rehma ya Mungu kwamba ni mwingi wa rehma na ni mwenye kurehemu, likiwa ni jambo mubah, si haramu. Ni chakula kimewekwa mezani, bismillahir rahmanir rahim. Hivi kusema bismillahir rahmanir rahim wakati ambapo chakula kimewekwa mezani, ikisha wewe ukaenda mbio kuhakikisha kwamba nyama nyingi za kwako, sijui kachumbari yote ya kwako, yule bwana hali kama wewe utakavyokula, yani ile bismillah yako ina maana gani? Yani mtu anaanza kwa bismillah kisha anahakikisha anakula kwa pupa kiasi ya mzidi mwenzake. Ile bismillah haina maana kwa sababu yeye mwenyewe hana rahma kwa mwenzake. Lakini ukiona bismillahir rahmanir rahim kisha akala, anamsogezea mwenzake nyama, anamsogezea kiazi, ama wewe ni pilipili tu unamsogezea. Kwa hivyo ile rahma inatakiwa ionekane katika, ndio maana Mungu anatutaka tuseme bismillahir rahmanir rahim katika kila amali ya khair. Kwanza tujue kwamba hata kama wewe ndio umekwenda mbio kutafuta, lakini bila arrahmanir rahim usingepata. Lakini imagine kwamba wewe katika kila jambo umeshazoea sasa, katika kila jambo la khairi bismillahir rahmanir rahim kisha unalifanya, kwa sababu hadithi inasema kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, la yubda'u bi bismillahi fahuwa abtar. Kila amal, wengine wanasema dhibali ambayo ni muhimu, wengine wanasema ile ulodhamiria kuifanya imo katika akili yako unataka kuifanya ambayo si ya haramu.
Ukianza bila bismillahir rahmanir rahim, basi amali hiyo itakuwa ni abtar, yani naqis, itakuwa pungufu. Pungufu kwenye nini? Pungufu katika tija na matokeo yake pia, kwa sababu chakula ambacho unasema bismillah pia kina baraka ndani yake. Sasa ile baraka huondoshwa vile vile. Sasa ikiwa wewe katika umeshazoea sasa, ukiingia bafuni japo kwa moyoni bismillahir rahmanir rahim, ukitaka kufanya jambo fulani mubaha bismillahir rahmanir rahim, una gari yako unataka kuwasha gari bismillahir rahman, ukiingia nyumbani bismillahir rahmanir rahim, uko katika jimai na hali yako bismillahir rahmanir rahim. Kila amali ya halali ya khair bismillahir rahmanir rahim. Kama umezoea hilo, pindi unapotaka kufanya la haramu itakuwaje? Kwa sababu umezoea bismillah, utaona namna gani bismillah itakulinda kufanya haramu, kwa sababu huwezi kuisema bismillah katika zinaa, eh? Huwezi kuisema bismillah ukiingia baa, ukinywa pombe, kwamba wewe umezoea bismillah katika kila unachokifanya. Je, siku ukiamua kuchukua pombe unataka kuinywa, unaweza kusema bismillah? Kwa hivyo ile bismillah itakuwa nkinga kwako kwamba hapa si mahali pa bismillah, kwa sababu hakuna kheri ndani yake. Kwa hivyo kuna amali ambazo Mwenyezi Mungu anasema ukizifanya zitakufanya wewe urehemewe na Mwenyezi Mungu. Wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum wama khalfakum la'allakum, kwamba mtarehemewa kwa kule kujali yale yaliyokuwa mbele yenu na yale yaliyokuwa nyuma yenu, kujua kuna akhera, kujua ulikotoka na unapokwenda, kuona athari za wale waliodhulumiwa, walioangamizwa, kisha ikaleta imani katika moyo wako, hilo litakufanya upate rehma ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu anaendelea kwa kusema wama ta'tihim min ayatin, na wala hawajiliwi na ishara au alama yoyote ya kumtambua Mwenyezi Mungu, min ayati rabbihim, katika ishara nyingi za Mola wao mlezi. Bado Mungu anawaita yeye kwamba anawaambia yeye ni rabbuhum, eh? Hawa wakanushaji, eh? Yeye bado ni mlezi wao, kwa sababu Rabbu sio Mola tu, ni Mola mlezi. Kwa hivyo hata kama unamkanusha yeye ni Rabbuka, anakulea, anakuletea mvua, anakuletea hiki, anakuletea kile. Hakuacha ulezi wake kwa binadamu eti kwa sababu wamemkanusha. Kama ambavyo mzazi anatakiwa ajifunze kwamba mtoto anapoacha kukutii bado unawajibika kuhakikisha wewe malezi yako kwake yanaendelea, rehma zako kwake zinaendelea. Yeye anasema yeye Mwenyezi Mungu ndio Rabbuhum, ndio Mola mlezi wao. Sasa Mungu anasema wama ta'tihim min ayatin, haiwajilii ishara na alama yoyote ya kumtambua Mwenyezi Mungu, min ayati rabbihim, katika ishara nyingi za Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, illa kanu anha mu'ridun, illa wanakuwa wamekuwa ni wenye kuzipuuza, hawajali. Na hii kanu inaonyesha kwamba ni tabia waliojiwekea. Jambo gani hilo walipuuza? Halina ushahidi. Kuna kupuuza kwa namna nyingi. Zamani wale makufara wa Quraysh wakipuuza, wakitoa maneno yao. Hao wengine wale wanajitia wao wanasayansi na istihzai watafanya. Jambo halina ushahidi hili wa kisayansi, hili la kipuuzi, la kijinga. Haya mambo yamepitwa na wakati. Science, science, eh? Science ndio inasema. Madhali hatujathibitisha kisayansi la kipuuzi. Kwa hivyo iradhi, kupuuza, kila mmoja na daraja yake. Kuna mwingine anapuuza kwa kigezo cha kwamba sayansi haijathibitisha, hakuna empirical evidences. Haya mambo ya kusema tu kwamba Mungu kasema, huyu Mungu mwenyewe hatuwezi kumwainisha kwa vigezo vya kisayansi. Kwa hivyo iradhi inaweza ikawepo hata kwa mu'min, kwa sababu tumesema hivi vitu pia vinakuongezea iman. Kama huyu anatakiwa aingie katika iman kwa sababu ya kuona ishara na alama za Mungu, wewe unatakiwa uongeze imani kwa sababu ya kuona ishara na alama za Mwenyezi Mungu. Sasa kama sisi pia hatuzioni na tunazipita, hazituongezei imani, vile vile tunaingia katika hawa ambao ni mu'ridhun wa ayatillah, wanazipuuza ishara na alama za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Wa idha qila lahum anfiqu mimma razakakumullah, wanapoambiwa kwamba toeni kwa ajili toeni vile alivyokuruzukuni Allah. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu. Tizameni namna ambavyo sasa wanavyofanya istihzai na amri za Mwenyezi Mungu. Anaposimama mtu akawaambia anfiqu mimma razakakumullah, toeni katika vile ambavyo Mungu kakuruzukuni. Wao husema anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, ihtijaji ya qadar, kwamba sisi vipi tumlishe mtu ambaye Mwenyezi Mungu lao akitaka anamlisha. Huyu Mungu si ndio ana kila kitu? Yeye akitaka si atamlisha. Kwa nini mnataka si tumlishe? Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, je, tumlishe yule ambaye Mungu lao akitaka atamlisha? Kwa nini hamwambii huyo Mungu amlishe basi? Sasa hii ni marhala zaidi ya ile ya iradhi tu. Kuna anayepuuza na kuna anayepuuza na kufanyia istihza. Hii ni daraja nyingine ya ziada. Na mara nyingi upuuzaji huwa ni wakati wa mwanzo kabisa wa tablighi, wa risala. Lakini wale ambao wanafikishiwa ujumbe wakishaona pamoja na kupuuza ule ujumbe, mashaallah unakuwa. Na kuna watu ambao wanaamini, mbona jamaa wanampokea, mbona anaanza kupata wafuasi, mbona anakubalika, mbona hata tajiri fulani sasa yuko naye, kwa hivyo atampa nguvu na yeye, mbona wameshajenga hiki, mbona wameshafanya hivi. Kinachofuata ni nini sasa? Haitoshi tu i'radh, kwa sababu neno i'radh lina maana tu ile kukengeuka ukaacha. Sasa tunatakiwa tujenge hoja vile vile za kuyapinga yale. Kwa hiyo marhala ya kwanza ni kukanusha tu bila hoja, unalipuuza tu. Lakini huyu Muhammad mbona anazidi kustawi? Mbona hao wapenzi wa Ahlul Bait mbona wanazidi kukua na kustawi? Sasa marhala ya kujenga hoja dhidi yao inakuja pale sasa, kwa sababu lengo ni kuhakikisha ile spidi ya kuendelea kupata wafuasi inapungua. Panaanza kutengenezwa hoja sasa pale, anutimu man law yasha'u Allahu at'ama, vipi si tumlishe mtu ambaye lau huyo Mungu mnayedai kwamba ndiye anayetupa, lau akitaka atawalisha. Vipi mnakuja kwetu, kwa nini asiwalishe? Na ifahamike kwamba makafiri wa Kikureishi na Waarabu kwa ujumla walikuwa ni wakarimu sana, hasa katika mambo ya chakula, wakarimu katika kulisha. Na katika tabia zao ni kwamba mahujaji katika zama za jahilia, taban haikuwa hija yenye sura ya Kiislamu, lakini mahujaji walikuwa wakilishwa, wakipewa maji, wakihudumiwa. Na mtu akiona fakhri kuwa amehudumia mahujaji. Hata Qur'ani ikasema aj'altum siqayata alhaji wa imarata almasjid alharami kaman amana billahi, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo waliona lile la kunywesha mahujaji, na pale Al-Kaaba na nyumba tukufu inapata kidogo na nini, kama ni jiwe jeusi watajikusanya wote wahakikishe wanalirejesha, na ni heshima kufanya hivyo. Sasa hao wakarimu leo wanaambiwa walishe, lakini kulisha huku kuna maambatano na nani? Na Mungu. Jana walikuwa wakilisha, lakini kulisha ni ile tabia zao, ukarimu wao. Leo kulisha kwao kunatakiwa kuambatane na nani? Na Allah. Huku hawataki. Anutimu man law yasha'u Allahu at'ama. Sasa hii hoja usidhani kwamba ni ya kipuuzi sana. Kuna watu ambao hoja hizi zinawapeleka. Hoja ikijengwa kulia wanakwenda kulia, ikijengwa kushoto wanakwenda kushoto. Kuna wale watu wa kuchukua tu, wakisikia tu na wao wanaingia mtaani. Umesikia bwana? Hoja hiyo bwana, hoja hiyo tayari ameshuka kwenye. Kesho ikitengenezwa nyingine anarudi kule. Kwa hiyo kuna watu wametoka katika madhhabu moja, kaingia kwenye nyingine, kesho kaenda kwenye ya tatu, kesho kutwa kwenye ya nne, karudi kule mwanzo tena. Hawa wako katika jamii zetu, wanapeperushwa na hoja zinazotengenezwa. Sasa hawa lengo, na hata wanasiasa ni kazi zao hizo. Pakitengenezwa hoja, yeye anaposimama kuja kuijibu, si kwamba anaijibu kwa sababu ni hoja tu, anaogopa kupoteza wafuasi. Lazima awalinde kupitia nini? Hoja. Kwa hiyo anakuja na yeye anatengeneza hoja yake, anavunja ile hoja ili watu wakisikia na wao sasa waone, kumbe haina mashiko bwana, warudi wamwamini yeye.
Hivi ndivyo vikifanywa na makafiri wa Kikureishi. Mungu anasema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa anfiqu mimma razaqakumullah. Sasa hili neno pengine limewakera, toeni katika vile alivyokuruzukuni Allah. Wao wanajua wamefanya jitihada, wamepata. Ndio lugha ya Qarun, innama utitu, nimepewa, la ilmin indi, kutokana na ilmu nilokuwa nayo na maarifa. Ujanja mjini shule bwana, Ujanja wa kimjini ndio umenipa, sio? Kwa hivyo Mungu siye sababu, kisha unawaambia Mungu ndio kakupeni, toeni. Hili hawalipendi. Hili hawalipendi. Qala alladhina kafaru, wakasema wale waliokanusha makafiri, lilladhina amanu, kuwaambia wale walioamini, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, je, tuwalishe wale ambao lau Mungu akitaka atawalisha, atawapa chakula. In antum illa fi dhalalin mubin, nyie hammo ila katika upotevu wa wazi. Kwa hivyo kuamini kwamba Mungu ndo anayekupa na kisha anakutaka utoe wakati yeye alikuwa anaweza kuwapa wale, huu upotovu wa wazi kabisa, ujinga huu. Kwa nini yeye asingewapa direct? Unaona hoja inavyojengwa. Kisha aliyekuwa katika dhalali mubini ni waumini, ambao waumini wenyewe wanaamini kwamba hawa wako katika dhalali mubini. Ndio yale ambayo tunasema kwamba unapoenda kwa mwenzako anatofautiana na imani yako, kama unavyomuona yeye fi dhalali mubin, na yeye anakuona fi dhalali mubin, kwa sababu hii lugha iliyotumika hapa ni lugha tulozoea sisi kuwaambia wao, lakini hoja msingi wake ni kwamba mimi nimepewa na Mungu, huyu bwana anahitajia, Mungu ananiambia mpatie. Kwa nini Mungu asimpe moja kwa moja? Lakini hoja yetu kama Waislamu ni kwamba wewe umepewa kama mtihani ili na wewe utoe kwa wengine, kwa sababu hata wewe haukuletewa na Mungu moja kwa moja. Kuna asbabu za binadamu na viumbe wengine ndio zilizokukusanyia wewe, ima umerithi, ima umeokota, ima umepewa, lakini kuna asbabu zilizofanya wewe upate. Pia wewe hukupata wewe mwenyewe. Unatakiwa na Mungu na wewe uwe sababu kwa mwingine, kama ambavyo kuna sababu zilizokupa wewe na wewe uwe sababu kwa mwingine. Ndio hilo tu analotaka Mwenyezi Mungu. Lakini kuwa umepewa wewe na Mungu aliyekupa hampi yule, anataka wewe ndio umpe, si kweli. Ni kwamba kama ulivyopewa na wewe toa, kwa sababu na wewe ulipewa na kiumbe, ulipewa na viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hata kama ni mto, mto ulikupa, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi ilikupa, sasa na wewe toa. Kwa hivyo hoja yao iko hapo kwamba vipi tuwape watu ambao lau Mungu angetaka kuwapa basi angewapa. Kwa nini sisi tuwape isiwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa? Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, na wanasema ahadi hii ya kiyama itakuja lini ikiwa nyinyi ni wa kweli. Mnatuambia kuna kiyama, kuna kiyama, kuna kiyama, tuambieni wakati gani? Na lugha za watu wetu siku hizi ni kwamba nani alikwenda huko, mnaposema akaona kisha akarudi akatoa taarifa. Ingekuwa kuna kwenda na kurudi, basi mtihani usingekuwepo, kwa sababu hakuna ambaye angeweza kukanusha kwamba jamani, nimekwenda huko mambo sio bwana, mambo yalivyo huko ni hivi na hivi na hivi. Jamaa karudi anatoa ushahidi, wa pili kaenda, watatu kaenda, wa milioni kaenda. Kutakuwa kuna maana mtihani? Watu wote wataamini kwamba jamaa kila anayekwenda akirudi anakuja na taarifa hizi. Kwa hivyo huko hapaendeki. Kwa hivyo ili mtihani uwepo, lazima baraza la mtihani lifiche mtihani, lazima usiri uwepo, lazima matokeo yatokee wakati wa matokeo, sio wakati ambapo tuko ndani ya mtihani matokeo. Haiwezekani. Tuko ndani ya mtihani, tumalize mtihani, alafu tutayaona matokeo huko. Kwa hivyo ujumla ni kwamba hapa kinachofanywa ni kutengeneza hoja ili kuhakikisha hawa wanaopigania imani wakose wafuasi. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin.
Na wanasema ahadi hii ya kuwepo siku ya Kiyama itakuwa lini? Ukisoma Qur'ani mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha tu kwamba wala haiko mbali. Sasa haiko mbali tangu karne 14 zilizopita mpaka leo hii haiko mbali, mpaka haiko mbali. Kwa sababu huu umri tuliopewa na zaman ni muda mfupi sana. Fupi sana. Yaani muda mfupi sana lao binadamu akitadabbar. Kwa hivyo kiyama chenyewe hakiko mbali, kiko karibu sana sana. Kama leo wewe una umri gani? Miaka 30, 40, 50. Hebu kumbuka wewe ulipotoka tu. Kila ukifikiria unaona ni jana tu. Yaani sasa hivi unaitwa mtu mzima, lakini kwa hakika kila ukifikiria nimeanza shule, nimekwenda hiyo, lakini leo nishafikia hapa. Vipi Mungu akinipa mara mbili ya hapa? Tayari nywele zimeshakuwa nyeupe. Lakini ni jana tu. Ukisimulia ni jana tu. Eh? Sasa huu muda tuliopewa na Mwenyezi Mungu ni muda mfupi sana, ambapo anafaa Mwenyezi Mungu kusema kwamba kiyama kiko karibu. Kwa hiyo majibu ya Qur'an mara nyingi ni kwamba ni karibu sana. Subirini, msiwe na haraka, mtaona namna kinavyokuja. Ma yandhurun, hawasubiri, hawangojei, illa sayhatan wahidatan, illa ukelele mmoja, ta'khudhuhum wa hum yakhsimun, ukelele utakaowachukua ukawapokonya katika ardhi, ardhi ikapokonywa hawa watu, lakini wanachukuliwa katika ardhi hii katika mazingira ya ajabu. Qur'ani inasema wahum, na ili hali wanazozana, min alkhusuma. Mufassiruna wanasema maneno mazito kidogo hapa, na kuna riwaya ambayo tutaisoma insha Allah ya Ahlul Bait inaonyesha kwamba kiyama kikifika watu watakuwa katika hali gani. Lakini maana yake ni kwamba hawa wataendelea kupokonyana na kuzozana juu ya dunia. Wengine wako mnadani wanabishana juu ya bei, wengine ni siasa huko wanazozana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu duniani maisha yao ni ya kuzozana, ima katika misingi ya kibiashara, ima kijamii, kitamaduni, lakini wako katika mizozo, mivutano hasa ya kimaslahi. Kwa hivyo kiyama kinawajia wakiwa wanaipambania dunia, wakiwa wananyang'anyana dunia, wanavutana kwa ajili ya dunia. Pale kiyama kinakuja kinawakwapua mara moja. Sasa hili mnalonyang'anyana, lau ukijua yale yote yaliyotajwa na Mwenyezi Mungu na halina maana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ma yandhuruna illa sayhatan wahida, hawasubiri hawangojei illa ukelele mmoja tu, taakhudhuhum, unawachukua, wahum yakhisimun, ili hali wao wanahasimiana, wanazozana juu ya dunia hii, wananyang'anyana hiki na kile na kile, ima katika biashara yao, katika siasa yao, katika mambo ya duniani. Kiyama kikija hakina hodi, yani hakuna kengele itakayopigwa kwamba sasa jamani karibuni. Kweli kuna alamatu saa ambazo nyingine zimeshathibiti kwamba kuna alama za kiyama, lakini kiyama chenyewe kuingia, tutaamka kama kawaida, tutakuwa katika maisha yetu kama kawaida. Wa kwenda mnadani atakwenda mnadani, wa kuingia darasani ataingia darasani, wa kwenda msikitini atakwenda msikitini. Tuko katika maisha ya kawaida kabisa. Ndio wakati ambapo kiyama kitakuja. Kwa kikija ni ghafla, kila mmoja atakutwa katika mazingira yake. Ndio maana Qur'ani inasema kwamba tutajiuliza malaha, leo kuna nini hii dunia, namna gani, kitu gani? Kwa hivyo baada ya hapo tena ndio Qur'ani ikasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati. Wewe ushajua kwamba Mwenyezi Mungu anamiliki vingapi na kwamba hichi kidunia ni kidogo tu. Sasa Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, hiyo siku ni siku ambayo itabadilishwa ardhi, sayari hii isiyokuwa hii, lakini na mbingu. Sasa Mungu atataka kutusafirisha atupeleke wapi? Wallahu alalim. Tutajikuta tuko katika jambo jingine na dunia nyingine, ulimwengu mwingine kabisa ambao hauchomozi jua na kuzama kwa jua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwa sababu gani?
Kwa nini apime siku hiyo na siku za duniani? Kwa sababu kule hakuna kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua kwenye mahakama kule, wote wasafirishwa kule. Ndio Qur'ani ikasema fa idhahum idhal fujaiya, tahamaki, ghafla, qiyamun yanzurun, pamesimama kiyama, wote wanaangalia. Mmekujaje? Hamjui. Mmesafirishwaje? Hamjui. Ghafla mnajikuta katika mandhar fulani, kila mmoja anamshangaa mwenzake, na watu wataanza kuhojiana, na istihzai zitafanyika pia, kwamba sisi tumepata yale aliyotuahidi Mola wetu kwa haki, je, nyinyi mmepata? Kwa wale waumini ambao hawana wasiwasi watawaelekea wale waliowaadhibu duniani, na wale makafiri waambie, jamani, mnaonaje sasa yale Mola wetu aliyotuahidi ya haki sisi tumeyapata, nyie vipi? Kwa hivyo yule atakayefanya istihza ni yule aliyefanya la Mungu duniani kisha akadhulumiwa na wale wakanushaji, kesho akhera nzamu yake. Lakini hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.